Yes, amjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya habari zetu za kila siku na kila wakati. Tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu nyote kwa ujumla mnaokuwa Marekani, wale ambao wako Ulaya na Afrika, nyote tunawapa karibu mu habari zetu. Tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa za mapigano kuambia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Mapigano makali yanaendelea ndani ya Kamanyola. Vikosi vya wazalendo tayari vishafika kupo ya Kamanyola, wanaendelea kusonga mbele kuingia ndani ya mji wa Kamanyola. Bugarama ku frontiere ya Rwanda na Kongo ni panique kabisa na wasiwasi mkubwa. Frontiere ilishafungwa. Tutawambia kinachoendelea muda huu. Habari mbichi ambazo tumewaletea upande mwingine mu territoire ya Kalehe, tayari vikosi vya wazalendo vilishaingia mweneo ya Bitale. Bitale déjà nayo iko récupérée. Tunawaomba kusubscribe kama kawaida. Unayoifuata ni Kwetu TV channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Muendelee kujiabonner, muzisambaze habari hizi kwa walio wengi, muendelee kucomment na kulike, mujiunge na chaîne yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa naendelea kupata habari zetu zote kwa wakati. Wale ambao wako nasi na chaîne yetu ya WhatsApp, nadhani ya kwamba tuko naendana tano kwa tano kukisha kuwa changement kufro, nadhani ya kwamba kila kitu muko nakipata kupitia image na video kutoka kufro. Mujiunge sasa bandugu yangu pale mushene yetu ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mujiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre. Ukishagusa kwenye titre utapata linki hiyo, au mtuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka kabisa mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Muda huu nimekuja kuambia ya kwamba vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo na jeshi la Burundi vinaendelea kusonga mbele vikielekea Kamanyola. Muda huu tunapoongea vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo vishafika kupo ya Kamanyola. Safari ni kuendelea mpaka Kamanyola Centre. Mapigano ambayo yalianza siku ya jana yakaendelea siku ya leo. Vikosi vya jeshi la Burundi, jeshi la Kongo, FARDC na wazalendo wanaendelea kuwa déterminés sana na kusonga mbele wakiwafukuza waasi wa AFC M23 mu maeneo tofauti. Baada ya kurécupérer Katogota walishafika mu Kamanyola. Muda huu kinachoendelea hapo Kamanyola ni panique totale mu AFC M23 pamoja na population. Pale kupoya Kamanyola vikosi vya wazalendo tayari vishaingia pale, wanaendelea kuwashambulia waasi wa AFC M23 ambao wanamiliki maeneo ya nyuma ya pale kurudia Kamanyola Centre. Mapigano wanayaendesha wakiwashambulia hao waasi wa AFC M23. Objectif ni kurécupérer Kamanyola kama nilivyowaambia. Aujourd'hui FARDC iko déterminée pamoja na vikosi vya wazalendo wote wanataka wairécupérer Kamanyola, ipande vishuke, qu'il pleuve qu'il neige, Kamanyola wanahitaji waikamate. Wakati mapigano yanaendelea ndani ya pande hiyo ya Kamanyola, kuanzia kupo ya Kamanyola, ndani ya Kamanyola ni panique totale mu population. Kuanzia 14h ndipo vita plutôt kuanzia 13h ndipo vita viliingia pale kupo ya Kamanyola. Mapigano yakaanza kusikika karibu na centre ya Kamanyola, na pale kabisa waasi wa AFC M23 walikuwa wamezidiwa nguvu, wakaanza kuelekea ndani ya Kamanyola centre. Panique ikawa mu population tayari, population ikaanza kukimbia Kamanyola baada ya kuona kwamba AFC M23 imeshindwa kufro, wanaingia mu ville ya Kamanyola. Wakaji wamoja walikimbilia Rwanda, wengine wakakamata njia ya kushuka Bukavu, ila Bugarama pale ku frontiere ya Rwanda na Congo njo kwenye wengi walikimbilia wakaanza kuvuka wakielekea Rwanda. Mapigano hayo makali yaliacha kukotea Rwanda pale ku frontiere Bugarama kunakuwa wasiwasi paske mapigano ni makali pale Kamanyola, wakafunga frontiere. Wakaaji ambao walikuwa pale walisimamishwa kwa muda mchache.
Baada ya hapo nao wakapewa njia wakavuka, wengine njia ikakosekana paske gouvernement ya Rwanda ilikuwa imefunga deja frontiere yao pale Bugarama, eneo ya Kamanyola. FARDC iko natumikisha silaha nzito pamoja na ndege za kivita kushambulia hata maeneo ya AFC M23 nyuma ya Kamanyola pale Kurute inayotoka Kamanyola vers Bukavu. Milima ya Ngomo ililipuliwa na wasi wa AFC M23. Kamanyola, silaha ya AFC M23 ambayo ilikuwa pale kwa antene ilikuwa bombarde na ndege ya kivita, ile silaha kabisa ikaharibiwa. AFC M23 kupitia porte-parole wao Lawrence Kanyuka alishutuma AFC plutôt gouvernement ya Congo kwa kukiuka upya usitishaji vita na kuwatake ikitumikisha ndege za kivita ndani ya maeneo wanayo yaongoza. Shutuma hizi niliwaambia kwamba zote hazina maana, ni za bure. Kile ambacho kinaendelea kufro ni vita, na vita wao njo wenye walianzishaka malalamiko yote ambayo wako na ya pana kumedia, hayaseme kitu, hayamaanishi kitu. Leo ni leo, nawaambia, wanasemaka dawa ya moto ni moto. Pale ni kivumbi na jasho, nawaambia FARDC na wazalendo na vikosi vya Burundi wako wanasonga mbele kabisa, wanasonga mbele sana, tena sana. Hapo ni Kamanyola. Kinachoendelea muda huu ni hicho, vikosi vya wazalendo tayari viko wanaendelea kusogelea muji wa Kamanyola. Kamanyola waishaifika ndani pale kupo njo wenye wanapamiliki kuanzia sasa maeneo ya nyuma ya po kuelekea Movile njo kwenye hawajafika wanaendelea kabisa kushuka paka mu Kamanyola centre. Habari zetu zinaendelea. Vikosi vya wazalendo viliwasili ndani ya Katale, plutôt Bitale, pale ni mterritoire ya Kalehe. Wazalendo waliwasili Bitale baada ya kufukuza hapo wasi wa AFC M23. Mapigano makali yaliyoanza asubuhi ya leo mapema huko maeneo ya Bitale, vikosi vya wazalendo viliwasili ndani ya Bitale, AFC M23 ikafukuzwa hapo. Wale ambao wako nasi kushene na grupu yetu ya WhatsApp wako na pata kabisa maimaje, foto na kila kitu pale kufro pale, njo mambo yote inapitikaka hapa komedia ni kukuja kuambia jinsi mambo iko, tukitumikisha maimaji ambazo zitaacha mnafahamu kwenye wako napigania maimaje za vita, jinsi fro iko, ma video za fro atuti yake komedia hairuhusiwi kabisa kwenda komedia hapa kushene yetu. Ndiyo maana tulishaka amua kukuwa natia hayo yote ku mashene ya WhatsApp na magrupe ya WhatsApp pale. Nadhani ya kwamba tuko naendana 5 kwa 5, wale wenye wako kushene wako naomba wako naona mambo yote. Wazalendo tayari waisha kamata eneo ya Bitale na wanaendelea kuwapiganisha wasi wa AFC M23 ndani ya maeneo hayo, wakitaka kuendelea kuavanse na kuyarekipere maeneo tofauti. Muda huu mapigano yanayoendelea kwenye uwanja wa vita mu province ya Sud Kivu, mu territoire ya Mwenga, territoire ya Walungu, Uvira, maeneo ya Kamanyola, Kabare na kwingineko ndani ya Etats-Unis d'Amerique, viongozi wanaendelea kufika huko kwa ajili ya kuandaa kusaini makubaliano mapya kati ya gouvernement ya Congo na gouvernement ya Rwanda. Ni makubaliano yatakayosainiwa na viongozi wa nchi mbili, President Felix Tshisekedi pamoja na President Paul Kagame wa Rwanda, ndio ambao watasaini hayo. Kitu ambacho kila mtu iko najiuliza ni hiki: eske makubaliano hayo yatasimamisha vita hivi vikali? Eske makubaliano hayo yataacha kufro kabisa kunatulia wakati kuko na buje kiasi hiki? Hapo ni swali ambalo hatuwezi tukalijibu, kila mtu anajiuliza. Hivyo basi tutaona matokeo baada ya kusainiwa kwa makubaliano hayo. Me tukiwazia kidogo Kuhusu mambo haya, nadhani ya kwamba hakuna kitakachogeuka kabisa kufro, kama ni makubaliano waishaka ya sign, kama ni mambo ya maongezi na mikataba walishaka isign, sijui ya kwamba haya mapya ndiyo ambayo yataacha kufro vinageuka. Tujue kabisa ya kwamba itakuwa je, mais je vous dis que le front bouge aujourd'hui, na wakati wowote gouvernement ya Congo AFC M23 haijafukuzwa mu maeneo ya Congo, sidhani ya kwamba gouvernement ya Congo itakaa kimya na kutulizana na kuiacha AFC M23 kuyamiliki Port du Boma maeneo wanayokuwa nayo. Hizo ndizo habari za muda huu kabisa. Muendelee kuwa connecté nasi ku chaîne yetu hii ya YouTube, mujiabonner, muendelee kuwa na zisambaza habari hizi kwa walio wengi. Asante.